You know what our expectations were, si ndio? Mimi hujituma kwenu, silalangi na wasakanyia, hamjakosa. Kuna siku mmekosa? I'm proud of you. I'm proud of you. Hii season inakuja, lazima mniletee kikombe. Hamna choice. And I've told him, whatever you need for us to take it, tell me. I will do it. Mujitolea. Jina yangu mlitoa kwa jazi mkeka ingine, hakuna kitu wametoa. Mimi ndo nimetoa do yote hii season. Hao wengine ni mbokola mbekete. Hakuna kitu wamefanya. Eh? Mimi ndo nilikuwa mfadhili wenu. And you know why? Because I believe in you guys. I love you guys. Nimekosesha watoto wangu, familia yangu, juu hii familia yangu mpya. Because this is my family. Mnaelewa? Mnafikiri Kuran club ni rahisi? Ni rahisi? Allowances, mshahara, sijui nini nini, but I always find a way. And let me tell you guys, you are the greatest football story of Kenya of the last 15, 20 years in the history of Kenya. Mimi nimekuwa patron wa FC Leopards. Mnajua hivyo? And I was their sponsor. Nimekuwa patron of boxing Kenya hii. Si mnajua hivyo? But my proudest moment was Nairobi United. Na kama umeingia club yetu, just know you have a big brother, you have a father. I will take care of you all the days. But don't be comfortable. Msilale. Nimewashoaje? I'm proud of you, but I'm not. I'm not. Tumepiga top 5. But mimi sijaanguka kitu maisha yangu. Sijawahi. I have never. Hata exam sijawahi. So I will take it as a lesson ya kuingia league. Juu tulikuwa wapi? Tulikuwa chini, si ndio? Tukapaga continental na ligi. As a new entrant, being top 5, for most people is a good thing, not for me. Me, I only know how to win. I don't know other things. Mnaanza kunifunza kutoshinda. And I don't like that. I don't deal with that. Leo hii, nyinyi wote, all of you, all of you, as I promised you, you all own a house in Nairobi. But I am not happy. I am not happy. But wote mmepata keja, kuna zile za Woodley, kuna zile za ni wapi? Pangani. Because I promised you, I'll give you. Do not let me down this season. Are you together? Whatever you need, let me know. I'm available. Unajua mimi ni mchezaji wa siasa, si wa football. Maybe football you have number 2. In politics there's no number 2. Kwa siasa, kawe si number 1 umedunda. Kwa football tuna celebrate mpaka number 5. Mimi sijui hiyo namba mnaongea hapa. Sijui. Simba. Ushaikuwa number 5? Kuna game zingine mliangusha. And I must tell you the truth. Because our days of honeymoon are over. I must tell you the truth. Kuna zingine mliangusha na mnajua. Si mnajua? And despite that, I will always be there for you. But let me tell you guys, I am proud of you, but I am not happy. Hii season inaanza. It will start soon. Will I have the same speech?
Eh? Mtarekebisha? Mtarekebisha? Hii season ni yetu. Mtawai? Hapana. You guys are not serious. Mtawai? Yes bana. Hiyo ilikuwa ya Arsenal. Ile hii season yetu msiwari. No, honestly, let me tell you guys. Do you know sometimes Osman comes to my office. Anaambia tu governor maze, allowance you nini imekwama. Najinyima, natafuta 5M, 10 million, what not. I send it. Sometimes you guys go, you think I'll come to the pitch. I don't come. Why? Guys, I have put my heart into you, into your lives. I told you you have a big brother, you have a father. And I'm there for you. Please. For many people, number 5 is a big celebration. Not for me. I don't know number 5. I don't know number 4. I'm not used to number 3. I have never been number 2. All I know is number 1. Mnanisikia? Huu ni patron wenu na governor wa Nairobi. Ningekuwa number 2 kwa election ya governor, ningekuwa hapa. Sasa number 5 alikuwa nani kwa governor hiyo election? Mnajua? MCA wenu number 5 alikuwa nani? Kwako. MP number 5 alikuwa nani? So it's a beginning. NSL tulikuwa number? Eh? Ndio ilitupeleka pale tumefika, si ndio? Can you promise me number 1? No, you guys are not serious. Sijui kama mnanielewa? Mnanielewa? I told you to eat football, dream football, sleep football, play football. Whatever you require for victory. Mimi juzi nimeona ona wa Arsenal amekaa kwa nyasi na players wake. Wako na kikombe na hiyo ni timu yangu. Ile joy yako nayo nilikuwa sema mbona mimi sina hiyo joy? Wewe unachezanga, mimi nataka wao niambie inakam, wewe uchezi. Inakam. Inakam. Please. Some of you have come from far and wide. Wapi ule wa Nigeria, Karamo, sijui Kiza wa Uganda, mnafanya nini Kenya? Ulikuja Kenya kwa number 5. So it's a good trial. I am proud of you, but I am not happy. And let me tell you guys, this next season I will stop babying you. When you lose a match because of silliness, I will remove you from the team. Mtacha ushoste hapo na ufala kwa game. Si ndio hiyo? Sitaki mchezo. Coach, if someone is misbehaving and not disciplined, get them out. This is not a kindergarten and it costs money. And I'm investing and I will put more. But guys, where is the captain? I do not know how not to win. Don't teach me how not to win. Since I was born, I do not know. Are we together? And I will give you everything you require, so long as you're delivering.
As a leader, if you can't deliver, you leave. Maybe kuna mwingine mwenye anaweza deliver. I have one more season with you. And this season ambayo inakuja, we must win the league. Uko tayari? Mimi nisiposhinda kikombe, nilete vikombe mbili hapa niongeze na hizi ambayo tulileta na Bon, then mimi ndakuwa maybe siko on the right path. So as you are sitting, kama mimi niko hapa na mimi ndo leader wenu, jiulize, because mimi najua mdosi wangu hajui kulose, tusha learn. So leo ni siku ya kusherehekea ndio, but lazima tujue as we are breaking, what are we coming to face. Sawa, tushajua hizi timu zote vile zinacheza. I think ukiangalia kwa table 1 to 10, tumelose matimu zote zenye zimekuwa bottom. We have lost and no team except FC Leopards ndio imeweza sema imechukua point yetu 6. So kazi kwenu. Na nawaomba, nataka as always nawaambianga muenjoy ball, but at the end of the day we are here To succeed. Hata nyinyi wote mnataka medal, sio? Leo tunakaa hapa medal, lakini tunaleta vikombe ya last year. But we have to appreciate you the little yenye mlikuwa yenye mumefanya hii season kumaliza top 5 sio rahisi. Your Excellency, sio rahisi a team imetoka chini na imemaliza top 5. Hiyo naweza sema mjipigie makofi. So mimi sina furaha sana, sitaki kusherekea sana kwa sababu tuko na kazi. Sawa jamaa? Asanteni sana na Mungu awabariki. Mki break season, tuki break your one month, please watch your weight, watch what you are eating, ile round yenye unapiga, because if you add one extra kilo, you will not be admitted back.